Kwa sababu bibi yake alikuwa analala ama alikuwa anatombeshwa na Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
I'm the Ivano TV.
Hello guys, I'm TNC Kenya, karibuni sana.
Okay, karibuni sana ladies and gentlemen. Nashukuru sana TNC, welcome to our YouTube. Nani pia the Ivano pia welcome to our YouTube. Na pia guys, if this is the first time here, my friend, please consider visiting their channels, uende uone ni nini huwa wanapost huko, kwa sababu guys, sio kila wakati wanga tunafanya collab, kila mtu anakuanga na saa zingine na story zake. So guys, leo bila kupoteza wakati, kuna hii story tunataka tuongelelee leo, na nimeweza kutafuta hawa wasichana kwa sababu Boni Khalwale aliweza kuua ng'ombe yake kwa sababu iliua mfanyakazi wake. Na guys, baada ya kuweza kuua hiyo ng'ombe, baadaye mambo imeweza kuchipuka. Kuna huyu jamaa kwa jina Toto Shimanyula. Huyu Toto Shimanyula ameweza kuja na mazito, akasema ya kwamba Boni Khalwale aliua ng'ombe ili afiche evidence kwa sababu bibi yake alikuwa analala ama alikuwa anatombeshwa na bibi yake. This is the reason why niko hapa leo, nataka tuongelee hii story. Nitaiongelea kama mwanaume na pia hawa wasichana watarepresent wanawake. So guys, welcome to our YouTube channel. Karibuni sana. Tutaanza na wewe Ivano, alafu tutaenda kwa Daniel. Welcome guys.
Okay, thank you so much, my brother. So guys, we are going to share our opinions and also you will share yours at the comment section. So according to me, lakini hey, huyo mwanaume mwenye anaitwa Toto, my friend, amekuja aogopi kitu. Watu walikuwa wanafikiria tu ni msheneza watu. Ameenda kuhojiwa Citizen, KTN, K24, K47, kila mahali. Eh? Ile confidence ako nayo, ile courage ako nayo, my friend, ni kama alikuwa hapo. Anasema ya kwamba, na guys, ni kitu ya ukweli, sio uongo. Huyo caretaker alikuwa na walikuwa wanakulana na huyo madam. We walikuwa wanakulana, my friend, ile time yenye Boni, Senator Boni ayuko. Huyo sasa Toto after kusikia ati ng'ombe ndio iliua caretaker, na huyo caretaker, bear in mind, amekaa na Senator Boni for more than 20 years. Kumbe yeye amekuwa tu akimtarget vile atawahi msacrifice. My friend, wacha nikuambie sahi as we speak, Senator Boni na mimi hata siogopi kitu, juu ni kitu iko kwa media. Inasemekana yeye he is the most dangerous man even than wale wa Nigeria wenye walimaliza Rita Waeni Mwendo. Alafu to make the matter worse, ni Muluya mwenzako Jackson, huyo mwanaume my friend, nasikia ako na mabibi kadhaa. Si mnajuanga kuna kuanga na goat wife, kuna slay queen, kuna siju, oh my God guys, hakunanga kitu mbaya kama kukuliwa bibi na caretaker. Mimi hizi story nazisikianga kwa ploti wakisema ati mzee akienda job kuna wale wa mama wenye wanakulana na caretaker. Guy, sasa imeenda moja kwa moja kama ile ya DJ Afro, imetupeleka mpaka kwa maseneta. Hata kama ni wewe, alafu upate bibi yako caretaker mwenyewe akiwa juu. Kwanza nasikia walikuwa wana nini coconut style. We imagine unapata bibi yako na caretaker mwenye umekuwa ukimlipa pesa, ukamtrust, ukafanya nini, kumbe ma feelings za bibi yako zilishakuwa attracted na nini za caretaker, my friend. Imagine hata kama ni wewe with your all senses, kama ni wewe ungekuwa Boni, Senator Boni, ungefanya nini surely? Hiyo kitu inauma sana guys, nyinyi hamwezi elewa.
Lakini hiyo unajua yeye mpaka DCI my friend wamehakikisha ni ukweli, walikulana wakaenda kuchukua analysis. Na yeye Toto sijui amejulia hii maneno wapi, ama kulikuwa na CCTV. We, yani huyo bibi hata sijui saa hii ako wapi, eh? Na ni seneta mzima, huyo ni seneta mzima. Imagine ng'ombe yako yenye imekuwa imagine unaandikia ng'ombe mfanyikazi akuwe anaitrain, Mpaka seneta mwenyewe alikuwa analia akiishikashika hivi hiyo ng'ombe anaishikashika akilia, anaiuliza ni kwa nini Jackson huyo seneta alikuwa anaongea Kiluya, alikuwa anasema aje akiongelesha.
Alikuwa anasema kwa Kiluya inasio ungosere, inasio ungosere. Hiyo buli ilikuwa inaitwa inasio ungosere, ungosere. Na Mkuki anasema akidunga ungosere, hivyo ndio alikuwa anasema. Alikuwa anasema inasio imenikosea sana kwa kuwa mwenye anakutunza. Hivyo ndio alikuwa anasema.
Amini usiamini, Seneta Boni ajaenda kufile hiyo kesi ya Toto, na anaona ameenda viral akiambiwa bibi yake alikulwa, lakini hajaenda kunini. DCI ndio wameenda kwa nyumba yake tena kufanya uchunguzi. Najiuliza kweli huyu Toto ni nani, eh? Yani ni mtu tu nomo, ametishia seneta mzima, ametishia seneta mzima guys. Sijui Lucy, opinion yako ni gani wewe?
Okay, for my opinion, saizi siwezi sema ni ukweli, huyo Toto anasema ukweli because kitu ya kwanza, Toto na Boni Khalwale yani ni watu wenye wamekuwa kwa siasa for very very long time, yani wanabishana sana kwa siasa. So for me siwezi start tu niseme ni ukweli, but vyenye naye pia alijisalimisha kwa mikono ya polisi, maybe ina sound ni kama maybe ako innocent, na if kama bibi amekuwa akikuliwa na huo jamaa, ai basi huo jamaa ni mtu strong. Because ukiangalia huyu Boni Khalwale yani ni mtu mkubwa especially kwa serikali. Alafu ujue huyu jamaa maybe hata maybe kama amekuwa anamkura ndio hakuwa anataka kutoka pale nyumbani. Just imagine 20 years mtu ako tu pale na anafanya tu kazi ya kulinda ya nyumba. Hakuna kitu kingine anafanya pale. Kumbe alikuwa amewekwa pale na bibi. Hey, jamani watu wangu, acheni niwaambie hakuna kitu mbaya kama bibi ya mtu. Kama unakulana, heri tu uende ukatafuta mwanamke huko, but usichukue bibi ya mtu cause acheni niwaambie hakuna kitu inakuanga uchungu kama mwanaume maybe akijiangalia ugo yake, alafu anajua maybe anakuwa anatekiwa care bibi yake na mtu mwingine, anajaribingi kujiuliza, kwani mimi natoshana aje? Kwani mimi huwa simtoshereshi? Akijiuliza hizo mambo zote, nakwambia anakumaliza. Anakumaliza. Hata huo mwanamke, acheni tuseme ni Mungu ako hai, but huyu Boni Khalwale, if it's true, huyu jamaa amecheza, alikuwa yani amecheza vizuri sana, alikuwa amecheza vizuri mpaka aseme huyo jamaa aliuliwa na hiyo ng'ombe. But ukisikia huyu Toto anasema kuwa huyu jamaa yani visu zinaonekana venye alikuwa amedungwa, anasema hakuna honi yenye inaweza duga mtu hivyo, naona. Na hiyo kitu iko serious because ukiona DCI wakifika pale kufanya investigation after Toto kuongea, that means yani inakaa ni kama ukweli. So guys, yani hii ni kitu ya kutatanisha, but maybe kwa watu wenye sasa huwa wanakuliwa na caretakers ama mashamba boy, this time loud sasa mstyle up. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much, TNC Kenya. Thank you so much, Ivano, for your opinion. So guys, for now, kile kitu nitawaambia ni kwamba baada ya huyu Toto kuweza kulipua makubwa ama baada ya kufichua siri nzito, ilishtua DCI. Social media yote sasa hivi imewaka moto. Ukienda pale Twitter, ukienda pale kila mahali, ukienda Instagram, ukienda wapi, kila mtu anaongelelea tu kuhusu vile bibi ya Khalwale alitombesha caretaker na bwana alipogundua alimpatililia red handed na akamkatakata na visu, akamkatakata na visu guys.
Na baadaye kesho yake asubuhi akasema ni ng'ombe ndio imemuua. My friend akachukua ng'ombe na akachinja hiyo ng'ombe, badala apigie polisi kwanza simu. Unajua first thing kitu kama hiki kifanyika, kitu ya kwanza mtu anafanyanga anapiganga polisi kwanza, unafika before mu introduce mambo ya rituals, mambo ya nini, mambo ya kitamaduni. First lazima kwanza polisi wakuja wachukue evidence ama wakuja wachukue nini, waeke ile step ya crime scene pale. Mtu hafai kutamper na anything. Kila kitu chenye kilifanyika kinafaa kubaki intact. Ng'ombe inafaa kubaki pale, ile mwili inafaa kubaki pale, mtu hafai kuguza. Polisi ndio wanafaa kukuja kusongesha ng'ombe, wafanye uchunguzi wao wenyewe. Lakini guys, polisi baada ya kusikiza statement ya Mantoto walisema come to think of it, na by the way, how come huyu jamaa by the time tunafika kwa boma alikuwa ashachinja ng'ombe? Aje? Walikuwa ashaua ng'ombe ati wakisema aje? Alafu Toto anasema huyu jamaa anajiita daktari, lakini hiyo mwili ukiangalia guys, haina wound yoyote ya pembe. Hiyo mwili ukiangalia hakuna mbavu yoyote imevunjika, ati huyo jamaa alipigishanishwa huko ndani kwa kioo na ng'ombe. Kila alama yenye kwa hiyo mwili anasema ni ya visu. So huyu jamaa akasema DCI please, sasa hivi huyu jamaa senator anafaa kuwa sahi ako ndani, ajibingi mashtaka ama uchunguzi ifanyangwe akiwa ndani. DCI waliweza kupokea hiyo message vizuri na wakaweza kutumana kutoka Nairobi headquarter na wakatuma DCI pale kwa hiyo boma, wakaambia Khalwale kama kuna maandalizi yoyote ya mazishi ya huyu jamaa Moi, tafadhali simamisha kwanza, tunataka kuanzisha uchunguzi upya. Na Khalwale akakuja akazungushwa kwa boma, akazungusha DCI kwa boma mzima kila mahali, alafu wakaenda wakaanza kuassess ile sehemu na ambayo mwili ilipatikana, wakapima wakitumia stakabadhi za kupima na wakachukua note na wanaenda kuifanyia testing, sasa ukingojanga postmortem. Unaona? Sasa Khalwale sasa already ashaenda kwanza, amemobilize watu, ameanza kuwaambia kwamba watu wenye wako na pesa mingi wanampiga vita kisiasa. Guys, nataka niwaambie kitu moja. Huyu Mantoto guys, kwa jina Shimanyiro, huyu jamaa hajawahi simama. Huyu jamaa ni businessman na Kakamega, wacha nikuambie, anajulikana sana. Huyu gavana sahi mwenye yako na huyu Mantoto, hao ni watu wakubwa, wana ushawishi mkubwa sana Kakamega. Huyu jamaa hajawahi simama, but ni tycoon, ako na mali nyingi sana. Na watu wote wakubwa wote wenye wanasimamanga, wanasiasa wote wanasimamanga, wanapigaga hao matycoon vita kwa sababu ya mashamba. Mashamba, watu wanakuanga na mashamba zile nono nono kwa mjini. Unakuta mtu ako na viwanja amefence na mawe na hizo viwanja hajajenga. So unaona governors ama maseneta wanapoingia kwa viti wanatakanga kunyakua hata wao wajenge hapo, kwa sababu shamba Kakamega sehemu nzuri nzuri zilishanyakuliwanga, watu walishanunuanga. So wanapiganga watu vita wakisema ya kwamba ni land grabber ni nini. So uadui inasemekana ilianzianga hapo, na ndio kwa maana unaona huyu jamaa alipopata chance mzuri ya kuattack Boni Khalwale aliamua kutumia hii mbinu ya kusema ya kwamba huyo jamaa amekuwa akilala na bibi ya Khalwale, na ndio kwa maana Khalwale aliweza kumpatilia na akamdungadunga visu na akamuua, na akaenda kuwekelea ndume ati ya kwamba ni ndume imemshinda ili kuficha evidence ndio watu wasijue. Lakini yeye kulingana na ile intelligence ako nayo na kulingana na ile akili Mungu amempatia, yeye alikuwa pale na aliobserve kila kitu na aliangalia mwili na akakuta ni uongo, Khalwale alidanganya watu. So guys, mimi langu tu naweza nikawaambia ni kwamba huyo jamaa alikuwa amefanyia Khalwale kazi karibu 20 years na alikuja kwa boma ya Khalwale akiwa na 26 years. So huyu jamaa amekufa akiwa na 46 years. Na ukiangalia mimi kwangu nikiangalia nilikuwa naambia wasee, huyu ni shamba boy na bibi ya nani, bibi ya Khalwale ni mtu na ambaye anakula vizuri, anaishi vizuri, anajifunika blanketi mzuri, au mwangwi na umbu, anakunywa maziwa. Ni bibi anakula vizuri sana. Unaona, ni bibi ya Khalwale, na Khalwale ni mtu anapenda mabibi wakubwa wazuri warembo. Sasa ile shida iko hapa ni moja, nimeangalia kwa upande wangu nikaona, unajua Khalwale ukimwangalia anaonekana ni labda ni mgonjwa, unaona, inaweza kuwa labda aushibishangi bibi yake, unaona. Juu ukimwangalia anakaa mdhaifu, unaona. So huwezi ukajua shida ni nini, ni nini ilifanya mpaka bibi yake akaenda kukulana. That is kama ni ukweli, akatombesha kufanya kazi. Guys, nyege ni mbaya, na watu wameniambia kwa comment section ya kwamba nyege, wale watu wenye wanajuanga kupoesha nyege za wabosi wao ni watu wenye wanafanya kazi za nyumba, especially mashamba boy, na pia mamaids wenye wanafanya kazi za nyumba pia uwanga wanatombesha mabwana za Bosi wao wanawake kwa hizo nyumba. So hii kitu ni two way traffic. Wanaume wanakula mamaid na mashamba boy wanawakulia hao wanaume mabibi zao. Hii kitu imenifundisha ile wimbo ya mukanga luli khutsa nuli musumba nomba mukangala wenyanga uri wamanya losirita iposiwo nali mushere wa bene ozitanganga. Hiyo wimbo mnaijua hiyo wimbo. Sasa hii wimbo ni a full definition of Mkangala song. Mnaona, kwa wale Waluhya ambao mnaelewa. So huyu jamaa Moi huyu Amukune ameplay kama Mkangala. Sasa my friend, huyu jamaa alikuwa amefichwa na kwa hiyo nyumba alikuwa amefichwa na mke mpaka ikajulikana. Unaona, alikuwa amepewa vitamu. Oh my God. So guys, hii tu ni allegation guys, but polisi ndio watatoa uamuzi. Sisi letu tu ni kujadili. So tuambie watu kwa comment section, mwache kuwa na makasiriko, mwache kuwa na hasira ya kuna possibility huyu jamaa ameishi kutombeshwa na kuna pia possibility huyu jamaa Toto anajaribu tu kuharibia Khalwale jina, unaona, kwa sababu amekuwa akitafuta moment kama hii sana. So I hope umenipata vizuri guys.
Yeah, so guys, again, don't forget to share your opinion at the comment section. Between Senator Boni and Toto, wewe uko side gani? Let us know at the comment section. Lucy, sijui kama uko na kitu ya kuongezea before we end the show.
Sina kitu ya kuongezea. Just to tell you guys, share our videos, like and comment, na tunawapenda sana. Yeah.
Yeah, so guys, thank you so much for watching unto this far.
Yes.
We don't take your support for granted. Actually, you have supported us a lot. Now, the more you support us, the more we support you. Again, guys, subscribe to TNC Kenya, subscribe to Jackson 25 TV, subscribe to the Ivano TV, and guys, see you in the next video. Bye-bye for now, guys.
Bye bye.